Kama kawaida tunaendelea kukuletea stori kubwa zilizoweza kujiri Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo nakusogezea stori 10 za wahalifu zitakazokushangaza duniani. Wahalifu wengi hutumia akili nyingi wakati wa kufanya uhalifu ili wasikamatwe au kutiwa nguvuni na vyombo vya dola. Lakini mara nyingi hujikuta wamefanya makosa madogo madogo ambayo kuwakamatisha na kujikuta mikononi mwa sheria. Joseph Martin. Joseph Martin kutokea Florida, Marekani alipiga simu polisi kushtaki baada ya kuagiza bangi na muuzaji kukimbia na pesa yake. Badala ya polisi kumsaidia shida yake, walimtafuta na kumkamata kwa kosa la kutumia mihadarati ambayo imezuiliwa kisheria. Trayoni Jeyara. Trayoni Jeyara kutokea California, Marekani alikwenda mahakamani kusikiliza kesi yake ya wizi wa gari, lakini alijikuta akipata kesi mbili baada ya polisi kugundua gari ya aina ya Hilux SUV aliyokuja nalo mahakamani hapo aliiba miezi michache iliyopita kabla ya kukamatwa kwa kesi ya pili. Jamaa mwingine ni Jonathan Parker. Jonathan Parker alivamia nyumba moja katika mji wa Pennsylvania, Marekani, ambapo baada ya kuiba vitu kadhaa aliamua kuingia kwenye mtandao wa Facebook kwa kutumia kompyuta nyumba hiyo na kusahau kulog out. Hivyo aliwarahisishia polisi kutumia akaunti yake kupata picha zake na kumkamata. Christian Bala. Christian Bala aliona fursa kwenye uandishi wa vitabu na kuamua kuandika story inayohusu mauaji aliyofanya zaidi ya miaka 10 nyuma, ambapo baada ya polisi kusoma kitabu hiki waligundua story hiyo inafanana na kesi ya muuaji ambaye hakupatikana mtuhumiwa. Hivyo polisi walimkamata Christian Bala mara moja na kumshtaki. Kaiton Thomas. Kaiton Thomas akiwa mahabusu kwa kosa la unyang'anyi alimwandikia barua rafiki yake awaue mashahidi wote wa kesi yake ya wizi, lakini alikosea anwani ya rafiki yake huyo na barua kurudishwa polisi kuisoma. Alishtakiwa kwa makosa mengine matatu ya kujaribu kuua. Makomoe. Makomoe kutoka Richmond, California, Marekani alijikuta mikononi mwa polisi baada ya kuiba baiskeli na kumuuzia mtu aliyemuibia bila kujua. Jamaa mwingine anaitwa Maximus. Maximus kutokea Uingereza aliandikwa kama muhalifu mjinga sana duniani baada ya kuingia katika nyumba ya Stefani Max kwa lengo la kuiba, lakini alishindwa kutekeleza azima yake hiyo baada ya kupitiwa na usingizi na kulala chini ya kitanda hadi polisi walipomkamata. Hii ni hatari aisee. Ruben Zarate. Mwaka 2008 Ruben Zarate alivamia duka moja mjini Chicago kwa lengo la kuiba, lakini alipokuta pesa zimefungwa kwenye drawer na meneja hakuwepo, aliamua kumpa namba za simu msaidizi wake ili akirudi apigiwe simu aje kuiba, lakini aliishia polisi. Aisee. Clausius Simatid. Mwaka 1995 Clausius Simatid alivamia benki mjini Berlin, Ujerumani, lakini wafanyakazi wa benki hiyo waligundua ni kiziwi na kuamua kupiga alamu ambayo Clausius Simatid alikuwa haisikii, ambapo dakika chache baadaye polisi walifika na kumkamata. Na ambaye anahitimisha listi ya wahalifu 10 duniani anaitwa Albert Baley. Mwaka 2010 Albert Baley alitaka kuvamia benki na kuamua kupiga simu kwa taarifa wafanyakazi wa benki watayarishe fedha, kwani atakuja kuvamia benki hiyo saa chache zijazo, lakini alijikuta mikononi mwa polisi. Hii ni hatari. Hiyo ilikuwa ni listi ya wahalifu 10 ambao wameweza kutokea hapa duniani. Bila shaka utakuwa umeshangaa, lakini pia utakuwa umejifunza.